Ya vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Uhuru limebeba habari kubwa inayosema tumepiga hatua nzuri, tusibweteke, asema Mwinyi. Na habari nyingine anasema amani, utulivu vimetufikisha hapa tulipo. Rais Magufuli kukagua gwaride la Uhuru leo. Na katika gazeti la Habari Leo, vyama vya siasa vyapata ahueni. Na habari nyingine anasema Rais Magufuli kuandika historia miaka 55 ya uhuru. Nape awatoa hofu waandishi, wanaume 45 wadai kupigwa na wake zao. Katika gazeti la Mtanzania, Lowassa Maalim Seif Kingunge wajifungia, wajadili mikakati ya Ukawa kwa saa 8. Jina la Profesa Lipumba la tawala kikao. Na habari nyingine anasema serikali wadau leteni maoni kanuni za uandishi, wenye maduka wawapa bidhaa machinga, na mzee wa miaka 76 sasa atumia madalali kusaka mke. Gazeti la Tanzania Daima, JPM aleta hofu 9 Disemba, mawaziri wakuu wa mikoa wilaya roho mkononi. Mawakili wa Lema bado wapambana, shauri sasa kuanza tena Desemba 14. Wanahabari, taifa limejaa hofu. Gazeti la Zanzibar Leo, Tanzania bara yatimiza miaka 55 ya uhuru. Na habari nyingine anasema wawania ubunge Dimani waonywa, watakaofanya mbinu chafu kukatwa. Wastaafu SADC wakabidhiwa mgogoro kumradhi, wakabidhiwa mgogoro Malawi Tanzania. Mawakili Walema kumradhi, mawakili Walema wang'ang'ania dhamana. Gazeti la Jambo Leo, mawaziri wa Magufuli mguu ndani mguu nje. Mabadiliko ndani ya CCM huenda yakatikisa baraza. Atarajiwa kuja na sekretarieti mpya mwisho wa wiki. Habari nyingine, wachumi Mafuru hakusoma alama za nyakati. Nape wanahabari ondoeni hofu. Baba Justin asema hakutelekeza mwili. Gazeti la Majira, miaka 55 ya uhuru, Tendwa afichua siri vyama vingi, asema vimefungua ushindani wa fikra na mawazo. Wachimbaji wadogo Geita warudishwa mgodini, na Mo Dewji atunukiwa tuzo ya mjasiriamali bora Afrika. Ndugu watano familia moja wafungwa miaka 2. Hatuhitaji mshindano wa MSD asema serikali. Serikali yatoa changamoto usambazaji huria wa dawa. Tukiangalia gazeti la The African la Daily News lenyewe lina habari kubwa inayosema Dar yashinda wawekezaji wapya watatu wa cement. Na habari nyingine anasema Rais Magufuli kuongoza gwaride la kwanza tangu aingie madarakani ni katika kilele cha maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara. Na sasa tuangalie habari za michezo. Tukianza na gazeti la Daily News, habari yake kubwa anasema mabingwa wapo tayari kwa mchuano raundi ya pili, na TOC yatakiwa kuhamishia makao yake makuu Dodoma. Lugalo Club yaandaa mchuano wa golf siku ya uhuru. Na habari nyingine anasema TBF yashindwa kufanya mkutano mkuu. Kocha wa Mwadui aorodhesha vipaumbele vya ligi kuu.